Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu popote pale mlipo, leo timu yenu ya Abdullah Aid Tanzania inampatia ndugu yetu Ali Hemedi hii nyumba. Hii nyumba ina vyumba vitatu, lakini vile vile na sitting room ndogo ndogo na sehemu yake ya kujisaidia haja zake zote. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia leo tarehe 20 mwezi wa 10 2021 katika utawala wa mama yetu Samia ambaye ametuambia kazi iendelee. Katibu wangu hapa siku zote anazungumza, mama anasema kazi iendelee, maanake sisi tufanye kazi zote. Tufanye kazi ya serikali, tufanye kazi zetu za kawaida, lakini vile vile kazi ya kusaidia jamii tuendelee nayo. Maanake mama amezungumza pointi moja, lakini sisi natakiwa tujiongeze, sehemu zote tufike. Inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri mama yetu, lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wale wote ambao tunashirikiana katika khairati kama hizi. Tuendelee kusaidiana, kuwe pamoja. Tukiwa pamoja tutaweza kufanya mengi sana. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu tushirikiane katika kusaidiana mambo kama hayo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndugu zetu kama hawa tuweze kuwasaidia. Huyu Ali Hemedi huyo mara nyingine namkuta hana hata viatu. Unamuuliza vipi, anasema kandambili zangu zimechukuliwa, watu wamezipenda msikitini, sina hela nyingine ya kununua. Kwa sababu dada yetu hapa akitaka gharama zile za mwezi mzima hazitoshi katika nyumba. Sasa sio anapata wapi hela ya kwenda kununua kanda mbili. Kwa hiyo anaweza kawa anatembea kwa miguu, mara nyingine ukakuta hana hata nauli kutoka Ilala kwenda Mbagala. Kwa hiyo kazini anakuja kwa miguu, anakwenda kwa miguu. Nauli anakuwa hana, lakini vile vile pesa za kununua kanda mbili hana. Leo anapata nyumba huyu anafurahi kiasi gani? Mke wake anafurahi kiasi gani? Mama anafurahi kiasi gani pale? Sasa tutengeneze furaha kama hizi katika nyoyo za hao watu ambao wako katika hali duni. Allah amekupa wewe pesa, kakupa kwa ajili ya kusaidia. Ukiondoka utaziacha hii ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi utoe kwa ajili ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia baraka na itakuwa sababu ya kuweza kufanikisha mambo yako mengi sana. Lakini ukibana, Allah tabana vile vile, mambo yako vile vile tabana. Kwa hiyo katika kutoa ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwaga zaidi. Allah tufahamishe ndugu zangu, mimi pamoja na wewe sote tuwe wafanyaji kazi hizi ili tuweze kusaidia jamii. Asanteni sana, karibuni sana katika taasisi yenu. Ipo hapa Kiwalani katika eneo la Bombomu, ofisi ya Abdullah Aid, nawakaribisha. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi Ali Hemedi na shughuli zangu ni za ufundi, sio kusema kifundi kivile, lakini kazi ndogo ndogo, mara break na nini nashughulikia. Nashukuru sana kwa msaada wenu wa kunipatia hii nyumba ambayo nipate kuishi mimi na familia yangu. Na vile vile natoa pongezi kwa taasisi ya Abdul Wahid. Hapo hapo natoa pongezi kwa mwenyekiti Arif Suria au maarufu Arif Tanzania. Natoa shukrani sana, nashukuru kwa msaada wenu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru tumepata nyumba, imetusaidia, tulikuwa tunaishi manyumba ya kupanga. Nashukuru taasisi imetusaidia kupata sehemu ya kukaa. Alhamdulillah rabbil alamin.